Kuna mahali ambapo unasita kwa sababu umeona dalili kwamba yule ambaye umeomba pale kazi atakutaka kimwili. Kwa hiyo hiyo ndoto uliyoota ni kweli.
Amina.
Ukaota na ndoto. Na mimi nataka nikwambie yule ni kweli na akupati na unapata kazi sehemu nyingine.
Amina.
Ile ni hitaji lako la muda mrefu. Ni hitaji lako la muda mrefu. Kama yeye aliniajiri mimi na wewe anakuajiri Yesu kwenye ofisi ambayo Mungu ameikusudia. Umeishi maisha ya mateso, kunyanyaswa, kuonewa, kukaa kwa watu, kukutana na wanaume wa uongo. Sasa Bwana anaenda kuleta marafiki wa kweli ambao sio vigeugeu. Na uende kwenye hii kazi ya huyu bosi. Ameshakupa masharti, ulale na mimi kwanza ndio utapata kazi. Hakuna. Bwana ameshaiachilia kazi mwezi huu nzuri itakayokupa mshahara utoke kuishi kwenye maisha ya kunyanyaswa. Watu wanakunyanyasia chakula, wanakunyanyasia mavazi, wanakunyanyasia mahali unapoishi. Huyu Mungu ni mwema. Mungu yu mwema, kwetu yu mwema, yu mwema. Mungu yu mwema, yu mwema. Kweli Yesu yu mwema, yu mwema, yu mwema. Mungu yu mwema, yu mwema. Umenyanyasika sana. Umefanya kazi za watu na hawakulipi mshahara sana. Kazi ya mwisho umetoka kwa manyanyaso na kunenewa maneno mabaya. Kazi utakayoipata sasa hivi itakuwa ya kudumu, itakayokuwezesha kupata nyumba yako wewe mwenyewe ya kuishi. Hawawezi kumnyanyasa yatima. Unaenda kwenye kazi, eh? Usimwombe Mungu tena kazi, nenda ukafanye maombi siku mbili ukimshukuru Bwana. Ufanye maombi siku mbili ukimshukuru Bwana, anaona uaminifu wako ulivyomtumikia. Umemtumikia. Umepoteza muda wako mwingi kwenye kanisa mpaka ukaonekana kama huna akili nzuri. Waliookoka wana heri. Pokea neema na wewe. Pokea kazi nzuri na wewe. Dada, usiogope tena. Ulimwomba Mungu kazi, Nabii Oliver anaiachilia kazi kutoka katika ulimwengu wa roho ije katika ulimwengu wa mwili. Usiache kumtumikia Bwana. Kufa, wewe dada pale. Mamangu atakufa, yule pale nyuma, nyuma ya mzee wa kanisa. Hivi kwa nini nimesema yule ni mzee wa kanisa? Mama yako atakufa kwa wakati wa Bwana ukifika. Hivi wanakupigia simu, njoo, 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 njoo.
Kweli.
Eh?
Ni kweli.
Wanakuambia hali yake sio nzuri.
Ni kweli.
Njoo muone. Wamekuambia lini?
Tangia wiki iliyopita nimeshaenda nyumbani hajarudi.
Wanakuambia mama yako atakufa. Muda wake wa kufa bado. Muda wake wa kufa. Acha kuogopa. Kwa hiyo mimi nitakuwa sina mama, kwa hiyo mimi mama akifa itakuwaje? Huyu Mungu anaponya. Huyu Mungu anaokoa. Acha kuomba kwamba mamako atakufa, hatakufa. Inua mkono wako mmoja juu. Baba, nakushukuru kwa muujiza wa mama wa huyu dada kuishi. Uchawi haribika katika jina la Yesu, hauna nafasi tena. Usiogope. Nenda na amani.
Baba, asante Mfalme, asante Baba, leposte lipreto penamos, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Narejesha. Narejesha kilichoibiwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema promise costa. Hata kama ilitokea nje ya mpaka, ninampa kibali. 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 Kibali cha watoto. Kibali cha kazi. Kibali cha mtoto. Na kibali cha kazi. Pokea kibali. Pokea kibali. Pokea kibali. Kinakuja tena kibali. Hicho kibali. Kibali chako kimerudi hicho. Kimerudi kibali. Kimerudi kibali. Thank you, Jesus. Pokea neema. Pokea neema tena. Pokea neema tena. Oh. Remonso. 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 Ni mtumishi wako. Asante Yesu. Pokea tena. Pokea tena. Na kwa familia yako. Na kwa familia yako. Akapokea kibali. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. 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 Asante Yesu. Asante Yesu. Kiwango vingine vipi? Aliyetenda leo namfuta machozi. Asante